Kwa makusudi kwamba kila wilaya iwe na hospitali ya wilaya yenye hadhi kama hii. Kitakachofanyika ni kwamba sasa hivi watu wanaotaka kujifungua wa eneo hili hawana haja kwenda Mnazi Mmoja, watahudumiwa hapa. Na bahati nzuri hata wale watakaohitaji upasuaji katika kujifungua basi hapa utafanyika. Kwa hivyo ndugu zangu, nakushukuruni kwa kukubali kujitolea eneo hili ili tuwe tuna kituo hiki kikubwa cha kutolea huduma za afya. Lakini la pili ni kwamba tutaongeza idadi ya watendaji kazi, yani wafanyakazi wa afya. Hivi karibuni tutaajiri wafanyakazi wa afya hususan wauguzi na madaktari na wale wote wanaotoa huduma za afya ili hospitali hizi ziweze kupata watendaji waliokuwa bora. Sio mradi tu tuna majengo alafu hatuna watu. Kwa hiyo hilo liko njiani. Lakini la tatu, tumeamua kwa makusudi sasa hivi kutengeneza mfumo mpya wa upatikanaji wa dawa na vifaa tiba. Tutakuwa tuna bohari yetu, bohari ya madawa itakuwa na jukumu la manunuzi, la kuweka na kusambaza dawa na vifaa tiba. Hili litatupunguzia kwa kiwango kikubwa uhaba wa dawa na vifaa tiba ambavyo sasa hivi vipo katika vituo mbalimbali. Lakini sikusahau swala la maslahi ya wafanyakazi. Mwezi huu wa saba huu itakapofikia wakati wa mishahara, mtaona kwenye mishahara ya wafanyakazi wa afya na wafanyakazi wengine wote. Sasa ndugu zangu, nataka tukubaliane jambo moja. Maadamu mishahara itakuwa mizuri, basi nataka wafanyakazi nao wafanye kazi, watoe huduma nzuri. Kwa hivyo ndugu zangu, leo tuko hapa na mimi nataka niseme mambo mawili kuhusu hospitali hii. Moja, kama walivyotangulia kusema waliozungumza mwanzo, hospitali hii itakuwa na huduma za kipekee kabisa. Tunaweka vifaa humu ambavyo vya kisasa mno. Kwa mfano, x-ray machine itakayokuwa humu inaitwa digital x-ray machine, sio zile za kizamani, sio analog, digital. Hata kama hakuna msomaji wa x-ray hapa, inaweza ikasoma popote, hata Dar es Salaam inaweza ikasoma. Kwa hivyo hakutokuwa na sababu kwa nini watu wasipate huduma bora. Kutakuwa kuna maabara ya kisasa, kutakuwa kuna vifaa vya kisasa, ultrasound na mambo mengine, lakini kubwa zaidi ni kwamba upasuaji na huduma za dharura zote zitatolewa hapa. Kwa hivyo niwatake sasa wakandarasi hawa ambao wanafanya kazi hii. Tumeambiwa tunatakiwa tukabidhiwe jengo letu mwezi Septemba. Septemba imebakia miezi miwili tu. Kwa hivyo ninawataka wafanye kazi usiku na mchana, Septemba tupate jengo letu.